One of the most interesting things nimeona ni kuna post ulibaki umeposti wiki, and I found it to be interesting because ulikuwa umeandika there is this guy David Manini, he used to work at Equity as a loans manager and left Kenya to go to study MPA at Harvard. He lied to me early this year to give him 10K USD for his startup, which would pay back in 3 months. But I've since discovered he's a fraud. As I prepare to send summons through my lawyers in the US, please help me remind him to pay back the money. Akilipa, I'll set aside 2,000 for the comrade. So what I want to find out, hii ni startup gani ilikujaz hivi mpaka ukaamua tu $10,000 pesa, because that's a lot of money for a startup, yes?
First of all, mi hiyo startup haikuni jazz. So kenye ili happen, nilikuwa tu nabonga na boys wangu mwenye tunaongeanga naye, he's like my older brother actually.
Yes.
Huyu mzee tuli grow up the same place.
Who, David Manini?
Alikuwa, hapana, hapana.
Oh, okay.
Sasa mtu mwenye aliniintroduce kwake anaitwa Sami Karori, a very good friend of mine.
Yes.
And actually after high school alinipea job, tulikuwa tuna work na yeye, alikuwa na very nice antique furniture shop huko nini Ridgeways. So nilikuwa tunafanya naye kazi nini, tumekuwa maboys for a long time. Nikienda uni akanipatia laptop yake nikaisha nayo uni. Hiyo time unajua nikimaliza uni hata nilikuwa natumianga simu yake, alikuwa na Nokia E63 ile yenye ilikuwa flip.
Yes.
So hiyo ndio nilikuwa nateka nayo madem. So huu ni msee una get, yani is a very close friend of mine na ako sahii US. So tulikuwa tuna exchange hapa na pale, ninamwongelesha, tunapiga, unajua ninampigia simu, namjulia hali, na nasikia venye anaendelea nini, nikiwa tu huku France. So day moja mi hata nimempigia simu namuuliza, "Unaendeleaje?" Akaniambia, "By the way, kuna msee fulani nilimeet huku kwa church." Wanakuanga na ka church huko Kawasapere kwanza. Huko unajua kwanza ni PCEA. Kamejaa tu wa Kenya. So nini akameet Manini huko, akaniambia kuna msee fulani hapa mazee ni wa Harvard. Kwanza I think hiyo story ilikama up juu nilimwambia nataka kuapply Harvard.
Oh.
Akaniambia kuna msee fulani yeye kwanza amemaliza Harvard last year tu, na huyo msee ameanzisha startup fulani hapo inajiita Bridgeway, anataka kujenga makeja huko US, affordable housing. Mi nikashangaa, affordable housing ala.
Oh, yeah. US tena kuna affordable housing.
Akaniambia hata amemjoin US kuna
Kuna yeah.
so Sami akaniambia lakini mazee tumekwama kidogo, tunatafuta nini deposit ya hata kunishow deposit, aliniambia tu tunatafuta €5000, kuna deposit tunafaa tuwekelee mahali, so $5000 si euro.
Yes.
Nikamwambia $5000, kama hiyo kitu ni kali hivyo venye unasema, juu tu yako mi ninaweza kupatia hiyo 5K juu yako, si ati ni juu yake, cause unajua nimekujua sana, umenihelp nini, ni msee naweza consider mentor, cause nikiwa high school nimemaliza ndio nilianza kuwork naye for the first time.
Yes.
He taught me a lot. Yeah, so actually nikamwambia ndakutumia 5K, si ati juu ya hiyo startup ama juu tu ni unajua sometimes you invest in people, you don't invest in businesses. You invest because you think this guy, he deserves it.
Yes.
So mi kwa akili yangu nilikuwa najiambia, ah, hii do hata ikipotea ni Sami, unajua. So Sami akaniambia hebu acha nieke David kwa call nini tubonge in like an hour. So tukaongea. David kwanza akaniambia ati hey, mazee umetumwa na God, hey, ni Mungu.
Hiyo line naijuaga hiyo.
So umetumwa na God mazee, tulikuwa hata tunashangaa tutatoa wapi do. Alafu ati walikuwa wamepromise, walikuwa wanataka kubuy keja na mortgage, but wewe ukitaka hiyo keja lazima uwekele deposit. But hawakunishow ati kuna deposit yenye si 5K. Wao waliniambia tu 5K deadline ni Monday, so tumepatiwa deadline ya Monday, tunafaa tu raise 5K by Monday. Mi nikamwambia ni sawa, we Monday nitawatumia hiyo 5K. So Monday ikafika, mi nikawatumia faithfully 5K kwa akaunti ya huyo David. No paperwork, nothing. Mi natuma tu juu ya Sami. It's not a business, si ati ni biashara tunafanya.
So Monday nikamtumia bas. Aya, after a few days wananiambia ati they need another 5K. So David wamenipigia kwa call, wananiambia, "Oh, we wanted to talk to you. Unajua hii nyumba tulikuwa tume nini, we had promised them tutawalipa a total of 25K dollars, but tunawalipa in bits. So every 2 weeks tunawalipa 5K every 2 weeks." But they didn't mention this in the beginning, because wange mention kitu kaa hiyo, mi ningewashow, hii 5K yangu itapotelelea, cause mi sina 25K ya kuwapatia.
Itakuwa ngumu.
So wakaniambia ati hiyo 5K wasipowapatia, hiyo 5K yangu inaweza lost, sijui nini. So alafu huyo sasa David akaanza kunichapia venye atanipatia job, hata sihitaji kurenew visa yangu nini.
Damn.
Akanitumia aka fake contract hapo kwa email, akaanza kunisuka ndio nimpatie hiyo do ingine. Akaniambia hata hii do unajua ukitupatia hii do, hizi ndio benefits za nini, hii bridge huwa inaenda kukua kitu bigi, tuko karibu hata in the next one month tuna receive $175 million.
Na unasikia hizo figures, umeishi Kenya ukadharau bilioni hivo, 'cause $170 million, what are we talking about?
So mi
We are talking about close to
nikajiambia, wa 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 wa, $175 million,
that, yes,
that's a lot. So mi nikaambia Sami, hii enyewe kusema kweli,
you see 40 billion shillings.
mi sina do ya kuwapatia ingine, mi ni student. Eh? So I think wakaendelea kunipush. After one month bado wananipush. So nikaambia Sami, mi by the way kuna mse ananilipa in like 7 days na ananilipa 5K. So just because ni wewe na mnashinda mkinipush for one month, hebu niambie kwanza, hii do nikiwapatia mtairudisha? Akasema, "Eh, tutakurudisha hii do, pesa yetu ikiingia tunakurudisha do yako." So nikamwambia ni sawa. Si nikatumia David 5K. Kwanza two things nilikuwa naituma nikiogopa. Unajua hii ni sunk, by the way, hizi vitu zote tumefunzwa shule, mi nilizirusha nje ya dirisha, sunk cost. Unawekelea do juu unaona uchungu ya kupoteza ile ingine.
Ile ingine, yes.
So nikaekelea 5K ingine. One month ikapita, namwambia do yangu ni aje Sami? Anasema, hebu acha niulize David. David anasema, oh, bado sijui nini imedelay sijui. So July nikaambia David, mi sitaki kujua vitu zenye zimedelay, hebu nitumie kwanza contract yenye mlikuwa nayo na hiyo hao.
Yeah, $170 million.
Hebu sasa nataka kwanza kuona
$170 million iko inafaa kutoka wapi?
kuona paperwork kwa gava. Ah, sio nataka kutoa do kwa gava.
Oh damn, 'cause sasa saizi ndo nilimake mistake, 'cause 170 billion would come to around 22.1 billion Kenyan shillings.
$175 million. Yeah, it's a lot of money.
Yes. Like damn.
Alafu sasa kenye the thing actually it makes sense juu US, unajua US wanapatiananga kama we ni msee homeless, state yako inakupatianga voucher. Hiyo voucher unaweza lipa nayo rent. So hao wameenda kwa state wakawashow, instead ya kupatia wasee voucher, mnaweza tupatia hiyo do over a period of like 20 years and then sisi tujenge makeja au wasee waishi for free, tukuwe tunazifanyia maintenance ni nini, kwanza watu wazee nini, alafu kuna pia keja zenye mnaishi wasee wengi, mna share.
Tutengeneze makeja.
So that's the idea. And then hizo voucher hao wasee wanazichukua zinakuwa ka security kwa bank, wanachukua nazo loan. So actually this guy might end up taking that money. But huu msee ni msee mtricky. Huu msee anaweza hepa na hizo do hata, cause kama amekataa kunilipa do yangu kidogo.
But kitu fani ni doya states hizi mess na hata yako na mess na wewe juu wewe si citizen wa huko.
Imagine akiweza ku
But sasa lazima pia nikuulize, 'cause kuna wase watakuwa wakisikiza wanashindwa huu Amenya ametoa do wapi, 'cause for you to just randomly invest $10,000, which is like 1.3 million shillings,
yeah.
like kwani unafanyaga nini? Unauza nini huko France jo? Tuambie tukuje tuuze.
First of all, Mi ni MBA graduate.
Yes.
MBA graduate is a big deal in Europe. It's not a big deal in Kenya. So anyone mwenye ananipatia job lazima anilipe according to pay grade ya MBAs.
Oh, okay.
For example, hiyo job yenye nimekushow nililipwa 5K ni job yenye, okay, sitaki kudisclose hii 'cause wataona ni kaa niko na do na sina do. So kuna job fulani mi hufanya nalipwa kitu kaa $500 per day, but ni consultancy, si ati kila siku.
Yes.
Maybe 1, 2, 3 days, 4, 5 days hivo. But pay grade za MBAs ziko very high. That's why people go and do MBAs. Ndio uanze ku earn do mob.
Oh.
Ndio maana ukiona kwa hiyo contract yenye huyo David alinitumia, aliweka hapo 100K. $100,000 per year is basically starting salary ya MBAs. So it's normal. Sahii nikipata job worst case scenario nitakuwa nalipwa $5,000 a month. So for my level, ku raise 10,000 is not a big deal. Hizo ni jobs kaa mbili ama tatu nimesha raise 10,000. So msione ni kama ninaiba do.
Hatuoni kama unaiba tu, lakini unashindwa ni nini unauza huko, ama uko na unaangalia time watu walikuwa wanajoke ati nyi huenda majuu mnapata kamadha fulani kamzungu kamzee
Sijaiba pesa. Hapana.
alafu kana kumaintain.
Alafu pia si ati ni kila siku. Kwanza unajua mi sina job, so si ati ni kila siku ninalipwa. So huyo msee alinident. Eh? Si hiyo do haiko consistent, inakam but si consistent. Naendelea kutafuta job ndio at least nikuwe na nini, stable income. But ukiwa consultant you can really make a lot of money. Ni venye one month you can make zero, the next month you can make 20K.
Yes.
Unacheki, just by consulting.
Okay, hey, but watu wanajua kuchapa mascams mi siku hizi, lakini nishajuaga kuna figa mtu akisema ndakuwa z hii hapana, this is too good.
Ah, hata si figure. By the way, nimelearn cause niliambia hii story professor wangu. Professor wangu akanishow back in April. Imagine nilimshowing hiyo story akaniambia, "Boss, you've been scammed. Just forget about the money. Take it as a very costly lesson for you." Hivyo ndio aliniambia. In April alishaniambia hiyo ni umescamiwa hiyo do. So me I was just being patient. Juu sikuwa nataka kurukia hii story. But one biggest red flag you can ever see, msee akikwambia anataka do sijui ya nini, urgency. At anything that has urgency, forget.
Yes, ile nisipofanya hivi by kesho kila kitu inasambaratika. Yeah.
Hiyo ni scam. Hiyo ni scam.
Alafu nini tena nilikuwa nataka kuuliza? So what I'd want to know is why are you blaming David and not your friend? Because mi hapo nitafeel betrayed by my friend, because I feel like kuna hii kitu swaga nayo, I don't know if it's an African thing where we feel like we owe our friends unlimited, unconditional loyalty, and loyalty has to come at a price. So since you are my friend, ukinipigia simu and I'm helping you as a friend, for you to then betray me, because me, if you are to ask me, David didn't betray you, your friend betrayed you. You understand?
Yeah, exactly. He betrayed my trust.
Yeah. Yes.
He betrayed my trust because really I threw out due diligence just because of him.
Yeah, uko na mtrust.
Otherwise ingekuwa mi na David tungeandikishana nini, unajua hizo stori zote, due diligence nifanye, nimwambia nitumie contracts, vitu kaa hizo, like a proper investment. But I took Sammy's word and I was doing it for him. So Sammy, by the way, nilimwambia if David doesn't pay, he's the one who will pay. So he's not off the hook. He's going to pay. Number two, he's going to be my witness in court. So kwa court, yeye ndiye atakuwa witness wa kusema this is what happened, blah blah blah, hizo vitu zote. So he still has a lot of responsibility in this thing because yeye ndio chanzo ya hii kitu yote. Bila yeye mi bado ningekuwa na 10K yangu.
Yeah.
Yeah, so you're right. I still need to hold him accountable.
Yeah, 'cause yes, 'cause mi natry kuimagine hiyo, 'cause I think kuna kuwaga na hiyo, it's a certain level of entitlement from friends, and But sometimes we ignore it, as I think it's an African thing, tuna ignore the entitlement, and then friends wenyewe wanaenda hapo wakichukua that just because you're friends, they are not accountable in any way, unaona?
Yeah. Hata familia.
Yeah, 'cause hivyo ndio naangalia, niko like, we ni best yangu, utaniset up aje nichezwe? Nacheki.
Exactly. Na wewe ndio unafaa uniprotect.
Yeah.
So yeah, but this is a very big lesson as nimekuambia.
Yes.
I don't think mi nitawahi ingia kwa kitu kaa hii tena. Mtu atakuwa ananiambia ati deal, kwanza namwambia hebu ongea na lawyer. Hata ikitake 2 months, but ikuwe safe.
Yes, ka uko na haraka, tafuta place ingine.
Tafuta mtu mwingine.
Alafu I think hiyo pia inakuwaga alitake advantage kwako, maybe you might not know, but alitake advantage of FOMO.
Yeah.
Unajua FOMO, fear of missing out. So where someone comes with you with this very great opportunity, alafu we mwenyewe una get FOMO, the fear of missing out, and you end up like investing in something that you have no business investing in, unajua? Yeah.
Alafu hata hao waja invest. Then, the funny thing is, I'm the only one who gave money. Nobody else gave money. Sammy never gave money. The other directors wenye walianikwa huko from the website on Twitter, our directors wote, no, none of them has given a single cent kwa hiyo biashara. Hao tu ni time yao wanapatiana. But also the shocking thing is that even them, they don't have contracts. So hao wana work to no contracts, nothing binds you to that company. Yeah, so it's very dangerous. Unajua hizi the red flags, like how do you have a whole team of directors with no contracts?
Oh, huko 'Cause Kenya ndo learn something interesting, that in Kenya, who did I hear say this, that in Kenya, if I work for you for 3 months, even if I don't have a contract, legally I have a contract.
Yeah.
So it does not, as long as you've paid me in any sort of way, that means you've confirmed the contract. So that, oh, yeah, him is not paying them.
But he's not paying them.
Alafu pia we don't know American locals. Si wana work in America ma?
Yeah.
Yeah, no.
Ni US.
Yeah. Okay.